Prime Minister wa Israeli Benjamin NETANYAHU leo hii ameibuka kwenye video mpya hii inayomwonyesha akiwa katika mgahawa na watu zaidi ya 10. Anaonekana ameshika kikombe cha kahawa na anasema kwamba mimi nipo hai. Anapiga sip ya kahawa ile na kumpa mtu na kubadilisha hata kwa mkono wake mmoja kuupeleka kwa mkono wake mwingine, na pia anaonekana akiweka kwenye meza akichukua akikunywa na hata akimpa mtu mkono kuonyesha kwamba yuko salama salimini na yuko salama, na kwamba zile fununu ama umbea ambao unatembea mtandaoni kwamba yeye ameaga dunia ni umbea tu. Ila kuna baadhi ya watu ambao bado hawajaonyesha kutoridhishwa na jambo hili ama na video hii, bali wakisema kwamba huenda Israeli inatumia mfumo mkubwa, mfumo mkali sana wa AI ambao unatengeneza video hizi, wakitoa sababu zao ambazo zifuatazo. Kuna wale ambao wanasema kwamba mbali na kuwa kwamba anakunywa kahawa, kikombe kile hakipungui chai ama ile kahawa ambayo anakunywa. Wengine wakisema kwamba anapoingiza mkono kwenye mfuko unaonekana kwamba ni kama ule mfuko unasonga kwa namna fulani ambayo huwa inaonekana katika video ambazo zimetengenezwa na AI. Huenda ikawa ni sababu ya watu ambao tunasema ni wapingamizi wa Israeli, huenda wanajaribu kulazimishia, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naona pana watu zaidi ya 10 kwenye jumba hili ambalo ama kwenye mgahawa huu ambao Benjamin NETANYAHU yupo. Kwa hivyo sioni sababu yoyote tena ya kusema kwamba Benjamin NETANYAHU hayuko hai, ati amekufa, bali naona kama yuko salama. Ila hayo ni maoni yangu tu, sijui wewe una yapi ya kusema. Unaweza ukaacha maoni yako kwenye comment na usisahau kusubscribe ili nikupe habari moto moto kila zinapotoka.